Us pray. Heavenly Father, we commit this cabinet and the agenda that we have for the deliberations in this cabinet to your good hands. We want to thank you for bringing each and every one of us to this meeting. You have charged us with the responsibility of the governance of the people and Republic of Kenya. Heavenly Father, we ask for your divine guidance and wisdom for us to do right, for us to do justice, and for us to do the best that we can in service to the people of Kenya. We commit the agenda of our meeting today to your good hands. We ask for the blessings of understanding so that we can discharge our responsibility in accordance with your will and for the best interest of the people of Kenya. We commit this country to your good hands, the prosperity of Kenya, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the peace and tranquility of our nation. We pray, Heavenly Father, for the children of Kenya, that they will grow in your knowledge and that you will protect them from bad influence. Father, we pray for all Kenyans. We commit Kenya to your good hands and ourselves as vessels for your use in the service of this nation. In Jesus' name we pray. Amen. Let us pray. Heavenly Father, we commit this cabinet and the agenda that we have for the deliberations in this cabinet to your good hands. We want to thank you for bringing each and every one of us to this meeting. You have charged us with the responsibility of the governance of the people and Republic of Kenya. Heavenly Father, we ask for your divine guidance and wisdom for us to do right, for us to do justice, and for us to do the best that we can in service to the people of Kenya. We commit the agenda of our meeting today to your good hands. We ask for the blessings of understanding so that we can discharge our responsibility in accordance with your will and for the best interest of the people of Kenya. We commit this country to your good hands, the prosperity of Kenya, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the peace and tranquility of our nation. We pray, Heavenly Father, for the children of Kenya, that they will grow in your knowledge and that you will protect them from bad influence. Father, we pray for all Kenyans. We commit Kenya to your good hands and ourselves as vessels for your use in the service of this nation. In Jesus' name we pray. Amen. The fourth cabinet this year, robust agenda and the plans, programs, and policies that will promote the stability of our nation, of the budget have allowed us To welcome our two colleagues, the fourth cabinet this year. Robust agenda, but the most important, the CS for Gender, and to remind all of us of the sacred visions to carry Kenya and its people.
Sir, in accordance with the order of their swearing in, we shall first install the Cabinet Secretary for Gender, Culture, the Art and Heritage in her position in the Cabinet Room.
Good morning, CS. Welcome to the Cabinet of Kenya. Let us pray. Heavenly Father, we commit this cabinet and the agenda that we have for the deliberations in this cabinet to your good hands. We want to thank you for bringing each and every one of us to this meeting. You have charged us with the responsibility of the governance of the people and Republic of Kenya. Heavenly Father, we ask for your divine guidance and wisdom for us to do right, for us to do justice, and for us to do the best that we can in service to the people of Kenya. We commit the agenda of our meeting today to your good hands. We ask for the blessings of understanding so that we can discharge our responsibility in accordance with your will and for the best interest of the people of Kenya. We commit this country to your good hands, the prosperity of Kenya, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the unity of our country and people, the safety of the borders of our nation, the peace and tranquility of our nation. We pray, Heavenly Father, for the children of Kenya, that they will grow in your knowledge and that you will protect them From bad influence. Father, we pray for all Kenyans. We commit Kenya to your good hands and ourselves as vessels for your use in the service of this nation. In Jesus' name we pray. Amen. The fourth cabinet this year, robust agenda, carry out plans, programs, and policies that will promote the stability of our nation, of the budget, have allowed us to implement many other important CS national. We have to welcome our two colleagues, the fourth cabinet this year, robust agenda, but the most important, the CS for Gender, and to remind all of us of the sacred visions to carry Kenya and its people. Part of the budget process and outlines the best of our ability, discussing a very important matter.
Rais ndio mwenye kutumana signature utole. Linturi anasema how? Si huyu William Ruto amelala kwangu maua, anaweza kunifanyia hivi? Nikamwambia iko namna hiyo. So siku ile ilienda ikashindikana. Na ni mzuri nieleze. Linturi akaokolewa pale bunge. So asubuhi moja rais tukiwa hapo kwake akaniambia, huyu Linturi sasa ile mambo yake si imeisha. Sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo mwambie sasa afanye kazi, na hii maneno ilifanyika tuachane naye. So mimi nikafurahi. Tulikuwa tunaenda Safari Park, kulikuwa na mkutano ya CDF. Nikiwa barabarani Linturi amenipigia. DP yuko wapi? Namwambia naenda Safari Park. Mimi nashikwa. Nashikwa na nani? Na DCI. Kwa nini? Ati mambo ya fertilizer. How come? Mimi hata sasa nimeingia hapa Ikulu, Subaru wananifuata, nataka nikamatwe. Ati DPP ameidhinisha ati niko na makosa nipelekwe kotini. Nataka uulize rais kama mko na yeye kama anajua hiyo maneno. Nikamwambia hakuna waziri Kenya anaweza shikwa bila rais kujua. Are you sure? Akaniambia ndio. Haya. Katoka hapo. Nilikuwa mbele ya rais, kufika tu nikamuita kando, nikamwambia rais, nataka tuongee kidogo. Akasema iko nini? Nikamwambia iko kitu very urgent. Akasema haiwezi ngoja. Nikamwambia hapana. Iko nini? Nikamwambia rais, si asubuhi niambie Linturi afanye kazi. Mbona huku niambia anashikwa? Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua? Akasema hapana. How come Linturi anashikwa? Either wewe si mtu mzuri ama hujui nini inaendelea Kenya. So akajifanya akapiga piga masimu. Luckily alipiga simu ameweka speakerphone, akapigia DCI. Yeah? DCI, hii maneno mimi nasikia Linturi nashikwa ni maneno gani? Oh, sijui nini tulichunguza nini, lakini DPP ameapprove. Kwa nini mnashtakia bila mimi kujua? No, sisi tulifikiria kama DPP ameapprove, ameuliza ruhusa kwako. Akasema ngojeni kidogo nitamwambia. Akapigia DPP. DPP iko namna gani? Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Oh, tumetaka ashtakiwe. Kwa nini? Si rais ulisema tukusaidie maneno hii mtu akuondoke? Akaria rais alikuwa ameweka speakerphone akasema. Unasikia? Sasa ndio nikajua ndiye mwenye kupanga hii maneno.
Unajua
So wacha nikwambie, nikatoa ukali nikamwambia rais, wewe si mtu mzuri.
You cannot do this. This Linturi is an innocent man. Mbona unamwekelea kesi na nyinyi ndio mmeuza fertilizer? Sasa hiyo maneno ikasimami, hiyo file ya Linturi si ilikuwa imefunguliwa? Ingali iko. Unasikia? Sasa rais alitaka njia ya kufuta Linturi. Luckily for him, hii maneno ya Gen Z ikakuja. Alikuwa anatafuta njia ya kumfukuza.
Wajua mtu kwa vile ile kitu itafanya watu wakatae kuamini haya maneno unayosema saa hii, mheshimiwa, ni kwa sababu ulikuwa kwa serikali hiyo wakati imeisha miezi kadhaa kutoka ung'atuliwe uongozini na hujayasema, unayasema leo.
Unasikia? No, nilikuwa nangojea, niliuliza Linturi.
Yeah.
Unajua mambo ya mtu binafsi ni mambo hutakiwi uongee bila idhini yake. Na juzi ndio nimeketi na Linturi. Nikamwambia Linturi, hii ukweli yako na vile Ruto alikutendea ni mzuri ijulikane. What do you want? Akasema sasa hata mimi pahali nimefika, wacha ukweli ijulikane. Si hata ameongea last Sunday. Sasa ni mzuri tuseme William Ruto alikuwa amepangia Linturi kesi ndio amuondoe katika serikali. Nikakataa, nikatoa ukali. Siku Gen Z imekuja, amepata mwanya ya kumtoa. Sasa mimi najua vile Linturi ametangaza msimamo yake ya siasa. Hiyo file ya uongo alikuwa amefunguliwa na William Ruto na DCI itafufuliwa. So ni mzuri watu wa Meru na watu wa Kenya wajue ya kwamba Linturi hakuhusika kwa mambo ya fertilizer. Alifunguliwa kesi ya uongo kwa sababu walikuwa wanataka wajinawe mkono naye. Manake vile mimi najaribu kukuambia Martin, ni ile matatizo tulipitia kama watu ya mlima katika serikali ya William Ruto, na ile matatizo mawaziri wa swali anaweza sema hapana. Sasa hiyo rais hataki kufuata katiba, alitaka atoe ile mtu amechaguliwa, mtu namuuliza maswali, mtu nakataa, mtu nasema hapana, kama mambo ya Gen Z. Si uliona Mombasa nikisema siwezi kubali Gen Z, rais tulikosana naye kwa sababu ya kuua watoto, nikasema mimi siwezi kubali watoto wa Kenya wauliwe.
Naam.
Hao watoto hawana makosa. Wanasema finance bill ni mbaya, wanasema kodi watu wametoshwa zaidi, alafu watu wanauawa. Sasa yeye alitaka atoe mtu ya kuchaguliwa, mtu ambaye anaweza uliza swali, aweke mfanyikazi, mtu ya Yesa, mtu ambaye hakuna swali anaweza muuliza kwa sababu yeye ndiye amempatia kazi. Na sasa pahali tumefika katika mlima, hawa wabunge wamenunuliwa. Mr. Yesa hawezi tetea hawa. Sasa sisi ni Mungu tu atatusaidia, na sisi tutakuwa tukiuliza maswali tukiwa nje, kwa sababu sasa mtu ya kutetea watu wetu katika hii serikali ni nani? Nani atatetea watu wetu?
Pale Sagana, President alisema kwamba hawa wabunge wenyewe walikuwa hawakutaki wewe. Sasa labda una hasira na president na una hasira na MPs ambao walikuwa hawakutaki ukue president prior to general elections za 2022.
Hapana. Si ati hakuwa anataka, yeye ndiye alikuwa amewapatia pesa waseme mimi sifai. Wacha nikuambie, huyu William Ruto ni mtu sasa tumemuelewa sana. Alitaka kuniuzia uoga kwa sababu alijua mimi ni mtu mkakamavu na mimi nikikalia kiti nitasimama kidete. Sasa anachukua hii wabunge anawapatia pesa, kataeni huyu, lakini anajua yeye anataka mimi, kwa sababu bila mimi hawezi pita. Mimi ndio nilikuwa namsaidia pia, naweka pesa yangu kwa kampeni na kumtetea na kueleza watu. Alijua anataka mimi, lakini anataka kuifanya ionekane mimi nimpigie magoti na kumshukuru, ati isipokuwa ni yeye singekuwa. Yeye hakuwa na njia ingine, he had no other formula ya kuwa president. Formula yake ilikuwa ni mlima na Rigathi Gachagua. Bila mlima hangepita. Bila Rigathi Gachagua kumsaidia kusanya kura ya mlima hangepita. Lakini alitaka aniuzie uoga, analipa wabunge, kataeni hii mtu, alafu mimi niseme hapana, wewe ndio utakuwa. Ndio mimi nikuwe nikimuinamia na kumnyenyekea na kumsifu. Unasikia?
Unajua, alisema kwamba watu walikuwa washamkubali.
The only reason maybe alikuchagua ni kwa sababu it is constitutional ati lazima ukuwe na running mate ukienda kwa ndebe katika uchaguzi. Number two, umesema mambo ya kufinance elections. The other day nimesikia Sudi akisema kwamba yeye kwanza yeye alikuwa uulizwe kwamba wewe ulikuwa unapatiwa pesa ngapi.
Siwezi ongea, siwezi taka kuongea mambo ya mtu kama huyo. Hiyo ni kuniudhi.
So wewe ulikuwa una finance
Mimi hao ni watu rais anatuma kutukana viongozi. Anatuma huyu kunitukana leo, ametuma hao kutukana Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kazi ya William Ruto. Ako na chuki na jamii yetu na viongozi ya Mlima Kenya. Leo hao watu yake, huyu alikuwa ananitusi, kwa hiyo huyu alituma kijana ananitusi kwa TV moja ya kijamii. Leo ameshida akitusi Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ndio kazi ya William Ruto.
wewe pia ulitusi Uhuru Kenyatta.
No, ngoja, hiyo ni yetu hapa, na sisi kama watu ya mlima. Sisi tumesemeana, tumekubaliana, tumejua ile makosa tulifanya, tumekubaliana. Mimi nakueleza ya kwamba William Ruto hakuwa na formula ingine ya kuchaguliwa. Alihitaji kura ya Mlima Kenya. Alihitaji running mate ambaye ako na ushawishi, ako na ulimi, ako na uwezo wa kuzunguka na kusanya kura yake. Katika Meru nilifanya 49 meetings ya kumsanyia kura na akapita. Alipopita akakuwa sasa hana haja na mimi. Lakini yeye anafikiria ni mjanja sana. Yeye alikuwa anafikiria ati akinitoa ati mimi nitaenda tu abaki na hii watu ya mlima. Mimi nilitoka na kila mtu, na sasa ndio anajua. Leo ndio anajua ya kwamba hakuna mtu nilibaki naye, kwa sababu hii watu ya mlima, hii watu ya mlima Martin.
Hao ulienda nao ni kina nani na wabunge wa Mlima Kenya walikupiga kukutoa?
Wachana na mambo ya wabunge. Mimi nakuuliza juzi, si wamekuja Meru?
Naam.
Si watu walikuwa wanalipwa kuja kwa mkutano?
Hiyo.
Mimi leo nimeshida Nyandarua. Mkutano yangu haina bus, haina mtu nalipwa, watu najaa. Rais hapa kuzunguka hii mlima alitumia zaidi ya shilingi bilioni 1. Watu hata uliona Meru kwa mtandao, watu wakifundishwa vile watamkaribisha. Kwa sababu yeye amebaki na wabunge, lakini raia walihama kitambo, kwa sababu hayo raia hawataki usaliti na hawataki kudanganywa. Unajua hii raia ya mlima, Bwana Martin, si watu wajinga. Sasa nikuulize juzi, niko na list hapa. Rais alikuja pale Maua kuzindua mradi ya sewage. Hiyo mradi ilifanywa na Mwai Kibaki 204. Unasikia? Mwai Kibaki alifanya hiyo mradi ya Maua 204. Rais amekuja ameizindua mara tatu, anakuja kuzindua mara ya nne. Watu ya Maua anamuangalia tu, wanasema na huyu rais kwani anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Ameenda pale kufungua project ya stima pale Imenti, ilianzishwa na Kiraitu 9 years ago. Ameenda pale Tharaka University, university ilikwisha kitambo, tuition block inapakwa rangi, anazindua. Wale wenye kupaka rangi wanamwangalia tu, wanauliza huyu rais kwani anaona sisi ni wajinga kiasi gani? So rais ako na wabunge hao wa Meru 10, hao ni watu wake, lakini raia ya Meru, enda huko uongeleshe, waulize pahali wao wako. So nimwambie yeye aendelee tu kutupangia, aendelee tu kuumiza watu wetu, ni sawa, lakini siku itafika ya kiama. Siku ya kiama itafika. Sisi ni wale wale tu na tuko tu pale tunamngoja.
Unajua Mheshimiwa Gachagua, ningetaka kujua tu lengo lako ni lipi katika haya mambo yote, hii siasa yote na hiyo mikutano ambayo unafanya na haya maneno yote, lengo lako ni lipi? Kwa sababu you were impeached.
Lengo langu kuwa impeached, mimi sikuwa impeached na raia. Mimi nilichaguliwa na raia, sikuchaguliwa na wabunge. Na hiyo tu ni process ilifanyika bunge, iko kotini, inaendelea na itakuwa sawa. Hata nikiwa impeached, nisipokuwa impeached, mimi ni kiongozi. Leo nimekuwa mikutano na jaa watu 10,000. Kwa nini? Kwani hiyo watu waseme mimi ni impeached? Wanakuja mkutano kunisikiza.
Ndio sasa nauliza lengo lako ni lipi kwa haya mambo yote?
Wanakuja kunisikiza kwa sababu mimi ni kiongozi. Mimi niko siasa ya kurekebisha uongozi wa Kenya. Na mara mbili kuokoa Kenya kwa sababu uchumi wetu umezoroteka, wizi umezidi, na pahali Kenya naendelea tutaangamia kama taifa. Namba 2, lazima nirudishe heshima ya watu ya Mlima Kenya. Huyu rais ametuaibisha, ametukosea heshima, ametutumia vibaya. Sisi alitudanganya tukaenda kwa siasa na chama yake. Tumekubaliana kama jamii, tumetoka UDA, tutakuwa na chama yetu.
Na hiyo chama yetu ndio tutasimamisha watu naye, kwa sababu huyu mzee anaitwa Raila Odinga, mimi namuadmire nikiangalia yeye hajakuwa rais wa Kenya, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri, na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya, na ndio anapigania, anaingia kwa serikali vile anataka.
Na hiyo ndio lengo.
Sisi katika Mlima Kenya tutakuwa na chama yetu na Wakenya wengine, na tutakuwa na zaidi ya wabunge 150, na sisi yetu na kulinda yetu, kwa sababu katika bunge, katika Senate. Number 2, sisi tunatafuta viongozi wazuri ambaye watakuwa, na kwa hivyo katika chama chetu tutauliza wananchi wa Meru, wa Embu, wa kila pahali waangalie viongozi wazalendo, sio wale wanaweka tumbo zao mbele, sio wale ambaye wanasaliti jamii, sio wale ambaye wanaweza kuuza hata mama yao kama bei iko sawa. Kwa hivyo hii siasa yetu hatufanyi peke yetu. Rais alitaka kutugawanya kama Mount Kenya East and West, na watu wamekataa. Na mimi nataka nishukuru watu wetu na niambie Wameru, mkiwa peke yenu kama Wameru hakuna pahali mtaenda. Watu wa Embu mkiwa peke yenu hakuna pahali mtaenda. Wakikuyu wakiwa peke yao hakuna pahali wataenda. Nguvu yetu ni umoja wetu. Kura yetu itakuwa na maana kama tuko kitu kimoja. Na tangu zamani nyungu ya mti ya gema inaiva na mawe tatu: jiwe la Mkikuyu, la Mwembu, la Mumeru. Tusikubali kugawanywa. Na tukikubali, kwa sababu ndivyo William Ruto alikuwa anatupangia, tutalia. Unajua Bwana Martin, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya, na mimi nimeomba msamaha kwake mara mingi kwa niaba ya jamii. Akatuambia mjihadhari huyu William Ruto, hatukumsikia. Saa hii tunalia, Uhuru anacheka pahali yako. Mimi nataka kutahadharisha watu wetu tujihadhari, kwa sababu huyu kiongozi hatakii sisi mema. Uliona juzi amekusanya watu huko pahali naitwa Mount Elgon. Mbunge anaitwa Dan Wanyama anasimama na rais ameketi pale. Huyo mbunge anasema sisi tutaunganisha jamii zingine zote kupigana na hii watu ya Mount Kenya, tuwa isolate hao wakuwe peke yao, na rais ameketi. Aliposimama na yeye anasema anatafuta umoja wa Kenya. Hakukashifu huyu MP, amwambie hiyo hapana maongeo mazuri, kwa sababu hiyo maneno mwenye ndio mwenye kupanga. Lakini uzuri hii kura tulipea William Ruto, hata kama tunaona kama tulifanya makosa, kuna pahali ilitusaidia pia. Jamii zingine zimetuheshimu sana, zimejua sisi si wa kabila, sisi hatujipendi, sisi ni waangwana na sisi ni watu ya kutimiza ahadi. Tunapoongea leo, mimi nafanya kazi na Kalonzo Musyoka, mimi nafanya kazi na Martha Karua, mimi nafanya kazi na Eugene Wamalwa, mimi nafanya kazi na George Natembeya, mimi nafanya kazi na Mithika Linturi, mimi nafanya kazi na Fred Matiang'i. Ile jama rais alikuwa ametupangia ashikanishe makabila zingine zote zitupige, imekwama kwa sababu hao makabila zingine wanataka kufanya kazi na sisi. Na utaona siku ya Jumanne nikiwa na hao viongozi, sisi tumekubaliana, watu ya jamii ya Omugusii, jamii ya Mlembe, jamii ya Maa, jamii ya Wakamba, jamii ya kila mtu, tuungane, tutafute formula vile tutaunda serikali pamoja. Kwa hivyo ningetaka niambie watu wetu wa Meru, msikuwe na wasiwasi. Ile mpango rais alikuwa naye ya kuunganisha jamii zingine against us, vile alifanya 2007, kwa sababu ndiye alikuwa mwenye hiyo maneno, ndiye alikuwa ameunganisha wale wengine wote wapigane na sisi kama jamii moja, imeanguka, imekwama. Majamii zingine zote wanataka kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi tuko katika hali nzuri sana. In fact, hatujakuwa kwa ile hali tuko nayo kwa siasa yetu tangu 1963, ya kwamba watu ya Mlima Kenya wameheshimika Kenya nzima, na kila jamii inataka kufanya kazi na sisi. Tushikane pamoja, tuunde serikali pamoja, serikali ya kuokoa Kenya, serikali ya kurekebisha uchumi, serikali ya kuheshimu maoni ya kila mtu, na hasa ya kuchunga mali ya watu.
Unajua Mheshimiwa Rigathi, Mkenya saa hii anajiuliza mbona niamini Rigathi Gachagua saa hii, kwa sababu ulikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, mlikuja na mkakosana. Ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto, mmekuja umekosana.
Sasa alafu tena uwaletee another outfit, mbona wakuamini?
Mimi sikukosana na Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mfanyakazi wake na tulifanya siasa na yeye.
Naam.
Yeye alikuwa na staff, hakuwa anapigania kiti. Kama Uhuru alikuwa anapigania kiti, mimi ningekuwa nimeunga yeye mkono. Unasikia?
Hiyo si kweli.
Nasikia yeye aliamua anataka kwenda barabara hii. Huyu William Ruto akadanganya sisi na tumekubali, alitudanganya kabisa. Alikuja na Biblia akatudanganya 10-0. Hiyo tumekubali kabisa, hapo alituweza. Na sisi mimi naomba msamaha kwa jamii kwa sababu alitudanganya. Na mimi ile kitu ninajipea nguvu, hata kama William Ruto alinidanganya na mimi nikafanya jamii yetu ipotee barabara, ile inanitia moyo ni hii. Mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida. Kama William Ruto alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, mimi ni nani? Rigathi Gachagua mtu ya kawaida. Sisi tumekubali alitudanganya. Katika jamii yetu iko msemo ya kusema kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. Yale makosa tulifanya ya kuleta William Ruto na kuambia watu wetu wamchague, tutarekebisha. Sisi wenyewe ndio tulimlete na tutarekebisha, na tutakaa chini na Wakenya wengine na tunashikana na jamii zingine, tutaungana sisi pamoja, tutapiga kura pamoja na tutarekebisha hii Kenya itakaa mzuri.
Wale ambao wengine unataka kuungana nao, Mheshimiwa Gachagua, ni watu ambao ulionya Wakenya dhidi yao. Kwa mfano Matiang'i. Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua sisi kukuambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Really now?
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye. Unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika manyara kabisa.
Mtu mmoja nyinyi wote.
Huyu mtu ni mkali. Alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin, mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Sinaona hata kama ni kurokwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us.
So sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu?
Sio ati mimi peke yangu. No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government. Like there will be problems in every government. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye. Unasikia? So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi. Lazima
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya payslip ni 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip, wakiwemo madaktari, wakiweko walimu, wakiweko polisi. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy, hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambaye walitoa. Hiyo ni kazi ambaye ni ya biashara ya kutafuta pesa. Hakuna mtu anahitaji nyumba kutoka kwa serikali. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, ni kutia maji, ni kutengeneza masomo, ni mambo ya stima. Na kwa hivyo hao watu ya payslip tuko pamoja. Hao watoto wetu wa Gen Z ambaye mimi nilisimama na hao.
Haya mambo uliyajua lini? Kwa sababu wewe ulikuwa unapigia ndebe sana mambo ya housing.
Bana, kama ukiona mwaka moja nilikuwa napinga sana. Mwaka mimi tulielewana na rais mwaka moja.
Naam, hiyo mwaka mmoja.
Nilipojua hii housing ni biashara. Sikuwa najua.
Biashara ya nani?
Yake na Wahindi. Unasikia? Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Iko muhindi anaitwa Devki yako hapa Ruiru. Ni partner ya rais. Huyu ndio anauza chuma zote na simiti na mabati ya affordable housing. Mimi nilikuwa napigia debe hii housing. Rais alikuwa ameniambia ati ni kitu ya kusaidia Wakenya, ni ya kutafutia vijana ajira. Kuja kugundua kumbe ni mambo ya biashara. Nikakataa mambo yake. Hii mambo ya SHA alikuwa niambia ati niende nikapigie debe kwa TV, ati nikasema Adani ni mzuri. Nikamwambia siwezi. Ulisikia juzi hapa akilalamika siku mlikuwa pale. Ati uliona huyu Rigathi ameenda TV hata siku moja kutetea programu ya serikali. Mimi siwezi kwenda kutetea wizi. Mimi mwaka ya kwanza nilikuwa natetea kwa sababu nilimwamini. Vile tulichaguliwa, aliniahidi yeye ni Mkristo, ameokoka na anatakia Kenya mema. Lakini nikiwa ndani nikaanza kuona hii maneno yote ni wizi, ni uporaji wa mali, ni uongo, ni mambo ya biashara. Mimi nikakataa kwenda kutetea.
Haya, ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin.
No.
Kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata. Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoka ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 billion. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema alitisha 10 billion, which is which? Kwani yako na different reasons for different regions. Ni mtu tu ni muongo na yeye anakudanganya kama ameshika Biblia namna hii. Unasikia?
No.
Mimi hakuna pesa naweza itisha William Ruto, na mimi hakuna pesa anaweza kunipea. Mimi hapana, hiyo wabunge anapea pesa ati waseme yesa yesa. Kama mimi nilitaka pesa ningekuwa pale nasema yesa yesa, angenipatia. Yeye ako na pesa mingi sana ya kupatia mtu ya yesa. Praise and worship. Wewe ukimuinamia vile niliona mjumbe mwingine anainama, huyu yuko nywele nyeupe. Najua nilishangaa. Wewe unainamia mwanaume na hapana Mungu, karibu uguse sakafu. Mimi kama ningekubali kuinamia William Ruto, angenipatia ile pesa mimi nataka, lakini mimi sina haja na pesa. Mimi ni mzee, mimi niko na mali yangu, si mingi kama yake, ni kidogo tu ya kukula, na mimi sina mahitaji mingi, lakini mimi am priceless. Na mimi nakwambia ile msimamo nilichukua, kama ni pesa ningetaka angenipatia, lakini mimi sina haja. Mimi siwezi kuuza jamii, siwezi uza watu ya Kenya, mimi siwezi kubali ufisadi, siwezi kubali watoto wa Gen Z wauawe, hata kama ningechukua pesa. Martin, mimi ni mzazi. William Ruto ameambia polisi waue watoto ya Gen Z, watoto wachanga. Damu ya hiyo watoto ndio inamsumbua saa hii. That is why he is not sleeping. Umeona ameenda pale Rome, amepewa kando, amejaribu kuhakikisha imekataa kuwaka. Ile mtu yote alihusika kumwaga damu ya watoto ya Gen Z, akiweko yeye na huyo Mr. Yesa, kwa sababu hao ndio walimwaga damu ya Gen Z. Hawatapata amani maisha yao, kwa sababu hao watoto hawakuwa na hatia, walikuwa tu wanataka ukweli, wanataka haki ya Wakenya.
Huyu Mr. Yes nani?
Na kwa sababu bunge imenunuliwa, upinzani imenunuliwa, ikabidi watoto waongee. Mimi singechukua pesa ya William Ruto nikubali auwe watoto. Na ndio mimi nikiwa deputy president, mimi sikuongea kama niko nje.
No.
Unajua watasema, oh, mbona Rigathi wanaongea saa ile wametoka. Mimi niliongea nikiwa ndani. I spoke on 26th of June in Mombasa as deputy president. Na nikasema hakuna makosa kuua watoto. Na mimi nimekatana na hiyo maneno nikiwa naibu wa rais. Kwa hivyo mtu aseme ati mimi naongea kwa sababu nimetoka. Mimi nilianza kuongea nikiwa ndani. Ukiuliza, nilisikia Linturi akikwambia, I am the only person in cabinet nilisimama kupinga Finance Bill 2024. Nikainua mkono nikasema, Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Finance Bill siwezi kubali kwa sababu haiwezi kubalika. Hii ni kuumiza Wakenya, ni kuwatatiza, wagali wako na mashida mingi, na mimi ningetaka kujiondoa kwa hiyo maneno, na mimi siungi mkono na nimekataa naye. Na nikaweka kwa record. Mimi niliongea nikiwa ndani, siongei kwa sababu niko nje. Na mimi nitaendelea kuongea nikiwa ndani, nikiwa nje. Saa hii niko nje, nitarudi ndani hivi karibuni tu. Na hata nikirudi ndani nitaendelea kuongea from inside, kwa sababu ni muhimu mtu kuongea mambo ya ukweli.
Ni muhimu kutumikia Wakenya. Ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, huo mwaka moja ambao unasema mlikuwa mnasikizana na president. Wajua, watu wa mlima, watu wa Meru, watu wa Embu wangetaka kujua, kwa sababu umetuambia kwamba ulikuwa pale kutetea maslahi ya watu wa mlima kama role yako nyingine, pamoja na kusaidiana na president ama kumsaidia president. So wao watu wa mlima wangetaka kujua ni nini ambacho ulifanya cha kuwafaidi then.
Mimi nilikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu rais hakunipatia nafasi ya kufanya kazi, na mawaziri ambaye nilipewa kutoka kwangu hawakuwa na nguvu, lakini niling'ang'ana kwa nafasi yangu. Mimi nilimwambia rais anipatie kazi ya kahawa kwa sababu kahawa ni muhimu sana katika mlima hii. Na katika hiyo mwaka 2 nikapigana na macartels, nikaleta marekebisho. Today as we speak, kahawa imelipwa between 120 to 180. Uliza anywhere in Meru, in Embu, in Nyeri, wakulima are laughing all the way to the bank. Na hiyo ni marekebisho nilifanya in 2 years, ndio mazao yake imefika, ndio matunda yake imefika. Nimeona hiyo kibaraka ya rais huyo Mr. Esa akijaribu kusema ati ni yeye amefanya, amekuja juzi.
Huyo ni nani unasemea lakini?
Hiyo Mr. Esa nimeona ati kusema ati maneno ya kahawa ati tumefanya. Mimi ndio nimefanya reforms.
Unasemea Professor Kindiki?
Nilikuwa mkutano pale Meru ulikuweko, nikaleta reforms. Hiyo reforms matunda yake inaonekana. Na kuna bills iko bunge wamekataa kupitisha. Hiyo bunge mimi, hiyo sheria mimi ndio niliita watu pale Meru, nikaisimamia mpaka imeundwa iko sawa. Hiyo sheria ikipitishwa, hakuna siku bei ya kahawa itateremka tena. Mimi najivunia kwa hiyo mwaka 2 nilifanya marekebisho katika sekta ya kahawa na matunda yake imeanza kuonekana. Number 2, nilimwambia rais nataka kupigana na pombe na dawa za kulevya, na akanikubalia pale mwanzoni, baadaye akanitatiza. Na nilitaka kuokoa watoto wetu wa Kenya na hasa hapa mlima. Wewe unajua pombe haramu yote ile baya ilikuwa inaletwa hapa kwa mlima. Vijana wetu walikuwa wamepotea, wanalala kwa mitaro, boma zimevunjika, watoto wamekosekana. Nikafanya kazi usiku na mchana mpaka nikamalizana na pombe haramu. Baadaye rais akairudisha, akapitia Mr. Yesa na PS wake wa Internal Security. Ile factory zote nilikuwa nimefunga wakafungua. Ile sheria yote nilikuwa nimemwambia polisi wafuate, wakamwambia polisi waachane nayo. As we speak today, jana nimetoka Nairobi nimeenda mpaka Nyahururu, nimepitia Nyandarua nikiongea na watu, na leo nikija hapa nimepitia hapa Nyeri. Pombe imerudi, watoto wanakufa. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anajua Kenya ya kwamba Rigathi Gachagua as deputy president alimaliza pombe haramu na madawa za kulevya, na hiyo ni kazi ambayo inaonekana na kila mtu anajua. Unasikia? Mambo ya tatu, nimeleta mambo ya ukweli katika serikali, ya kuongeaga ukweli. It's the first time ukweli unaongewa. Unajua watu nimeona waziri mwingine huyu sasa, nimeona wametumwa hapa kutukana Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba ati tunaweza shtakiwa, ati tumetoka ofisi, ati tuna diverge classified information.
Yeah.
Tangu lini wizi umekuwa classified? Wizi ati tusiongee mambo ya wizi ati ni classified. Tusiongee ya kwamba rais ameshikana na waasi kutoka Sudan kuhangaisha watu ya Sudan na kufanya biashara ya dhahabu na kuuza bunduki kwenda kuua watoto na akina mama. How can crimes be classified? Ningetaka kuambia huyo waziri, wewe fungulia sisi mashtaka leo, kesho, sisi tuko tayari. Hizi jela ni za wanaume na wanawake. Sisi tutaendelea kuzungumza mambo ya wizi ya Kenya. Mambo yote imefanywa maovu na rais na serikali. Mimi na JB Muturi na Linturi na wengine tutaendelea kuongea. Na sisi ni watoto wa Mau Mau. Sisi tumeona mambo mingi. Hii ni mambo kidogo sana. Nimwambie huyu waziri ati classified crime, you say crime is classified, corruption is classified. Give me a break. Kwani hii ni Kenya aina gani? So wewe waziri usitishe sisi.
Ati tusiongee ile maovu mnafanya. Na tukitaka kuambia Rais William Ruto, wewe kama unataka kutukana Uhuru Kenyatta, si umtukane wewe mwenyewe. Pana tuma hiyo watoto ya kwenu nyumbani kutoka Rift Valley kutukana rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta. Huyo ni mzee, amefanya kazi, ameretire. Ile kazi yote Uhuru alifanya ya health mumeharibu. Ile kazi alifanya ya education mumeharibu. Mbona wewe Rais William Ruto unatuma huyu Sudi na huyu Murkomen kutukana Uhuru Kenyatta? Wewe kama ni mwanaume, si utukane Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe?
Wewe nani alikutuma hiyo wakati wa campaigns za 2022?
Kufanya nini? No, sisi
Kwa sababu ulikuwa unaongea sana kuhusu Uhuru Kenyatta, kuhusu Raila Odinga.
tulikuwa na shida zetu. Tulikuwa na shida zetu na siasa yetu.
Naam.
Na sisi tumekubali makosa yetu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu William Ruto ni mtu, si mtu mzuri na atatuhangaisha.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa amewatuma.
Anasema Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia ya kwamba huyu Ruto mkichagua mtakuwa na shida. Na vile Uhuru alisema imekuwa. Unasikia? Sisi kwa sababu tulikuwa huyu Ruto ametuconfuse, ametuchanganya kupitia Biblia. Tulikuwa tunakemea Uhuru Kenyatta kwa sababu tuliona ya kwamba anaumiza huyu William Ruto bure. Kama tungesikiza Uhuru Kenyatta hatungekuwa kwa hii shimo. Lakini tunasema makosa kufanya si mbaya, mbaya ni kurudia. Tutarekebisha. Uhuru Kenyatta pole, tungesikiza wewe. Na mimi sasa nataka kuambia jamii yangu ya mlima vile Uhuru Kenyatta alimwambia, na mimi namwambia sasa kama kiongozi wenu, mwachane na huyu jamaa. Kwa bahati mbaya akirudi tena mtalia, kwa sababu hataki sisi mema na ile anatupangia ni mbaya. Lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni, tutang'ang'ana na Wakenya wengine na tutakubali. Lakini sisi tumejishika sikio katika mlima. Kiongozi wa mlima akiongea tena, never again shall we ever disagree with our leader. Because Uhuru Kenyatta had warned us.
Wewe ndiye kingpin wa Mount Kenya.
Mimi sijui, lakini wananisikiza na mimi naambia, nikiweko saa hii niko na nafasi hii, vile Uhuru Kenyatta alimwambia mwachane na mambo ya William Ruto, mimi pia namwambia tafadhali mwachane na huyu mtu. Kwa bahati mbaya akirudi, sisi kama jamii tumeisha, hatutakii mema, anatupangia mabaya. Na mimi nataka kuambia jamii yetu
So kuna mtu anakusikiza sasa anasema haya ni machungu ya kutolewa kiti kwa kiti.
bana, si mimi nianza kuongea hata nikiwa kwa kiti. Kwani nimeongea ni kama nimetolewa? Niliongea nikiwa ndani. Kuna siku niliongea Nyandarua nikasema mimi naona giza. Nikasema mimi nikiangalia naona giza kwa mbali. Watu wamekuja kujua nilikuwa nimeona. Nilikuwa nimeona giza. Huyu mtu nilimuona vile anatupeleka, nikajua alitutumia tumfikishe pahali alikuwa anaenda. Alafu atumie hiyo kiti kuhangaisha sisi kama jamii. Kwa hivyo sisi lazima tujihadhari. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Meru, mtu yeyote anakuja kumwambia mfuate huyu William Ruto, huyo ndi adui ya jamii yetu.
Okay.
Kwa hivyo hawa wabunge mwambie hawa wakae huko kwake ama waende huko Rift Valley, wasikuje kutuletea maneno, kwa sababu ile tumepitia na ile ambaye tumeona, lazima tujihadhari.
Mheshimiwa Mugambi Rindikiri wa Buuri anasema Gachagua is a serious tribalist, selfish and corrupt. Ask him what development initiative did he initiate in Meru for the 2 years he was in power. We supported wholeheartedly until we discovered he was only using us for his selfish interests. Na alisema kwamba ulichukua barabara zake mbili ambazo mlikuwa mmeitisha mkiwa kwa kamati ya barabara, mkuu wa bunge.
Mimi sipeani barabara, hiyo ni mambo ya waziri. Pesa inapitishwa katika National Assembly. Kazi ya naibu wa rais ni kumsaidia rais. Kazi yote ya maendeleo inafanywa na bunge na rais. Sasa huyu, sikia, huyu sasa ni ile watu Ruto wanatumia.
Anasema ulidivert.
Hiyo lugha ni ile ya Ruto. Lugha ya Ruto ni kusema Rigathi Gachagua is a tribalist. Sasa huyu anasema mimi ni tribalist. Hii 72 positions imepeanwa kwa jamii moja. Ningetaka kuuliza hiyo mheshimiwa ya Buuri, Meru imepewa nini? 72 positions rais amepeana kwao. Lakini nyinyi kwa sababu naketi na rais pale, amemweka kwa kichwa narrative ya kusema Rigathi Gachagua kwa sababu anatetea watu ya mlima ni tribalist. Hiyo barabara ataje ni gani? Aseme ilitolewa Meru ikapelekwa hapa. Ni ile tu mambo wako nayo, kwa sababu wanachukua kitu ya rais wanakula, wanajikinga naye. Na mimi nauliza hizo barabara vile nilitoka ni mwezi 7, si achukue arudishe pahali ilikuwa.
Ni nini ameleta Meru tangu nitoke hapo Buuri? Nini amefanyia watu ya Buuri tangu nitoke? Rais amezunguka juzi, ameenda pale Kianjai, amesema atafungua soko. Na nilisikia ukimuuliza hiyo swali, akasema iko. Nimeuliza Kianjai, hakuna kitu. Watu wamefurushwa pale Mekidori, watu wamefurushwa, hakuna kitu naendelea. You know? Hii maneno yote rais amekuja juzi, hakuna kitu naendelea, hakuna kitu inafanyika. Na hii wabunge kazi yao ni kumpigia makofi. Inaitwa praise and worship. Sasa tukienda Wednesday, wamwambie amalize Nithi Bridge na aweke operation pale Igembe. Mambo hata kama ni mambo mawili tu peke yake atufanyie hiyo mambo mawili, na awache kutoa watu wetu kwa kazi. Awache kutoa watu wetu kwa kazi. Wale ambaye wako kazini awache waendelee, hata kama hataki kuwapatia kazi ingine. Kama sasa tulikuwa tumekubaliana balozi mbili wakati ya kampeni, mmoja iende Igembe, akapatia Kericho, akaenda Somalia. Ya pili ilikuwa pea mtu ya Tigania aende Djibouti, hakupeana, alitudanganya. Unajua ile pahali mimi niko na shida na hii wabunge ni kwamba tukidanganywa tulikuwa na hawa. Mimi nikisema rais ulitudanganya, hawa wabunge wanasema hapana, wewe ni tribalist, tetea kila mtu. Mimi natetea kila mtu, lakini si lazima pia nichunge watoto wangu. Wao watu ya Meru watatetewa na nani? You know?
Wako na wabunge.
Sasa hao watetei. Huyu Martha Koome alikuwa anafukuzwa, hii wabunge walikuwa wamenyamaza mpaka nikaongea. Haongei.
Mheshimiwa Gachagua, unajua ulisema na umerudia tena hapa kwamba hawa mawaziri wengine, kwanza Mithika Linturi ni walikuwa flower girls. Unajua in a way wewe ndio ulikuwa umemfanya Mithika Linturi flower girl kwa sababu wewe ulipatiwa kahawa, ulipatiwa maziwa, I don't know what else, kwa hiyo agriculture yake. So what was he left with bila kukua flower girl?
Hapana, hapana. Mimi sikuwa nafanya kazi ya operation.
No.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni policy, kuleta changes policy wise, na ni kumsaidia.
No.
Na by the way we worked together. I worked with Linturi and waziri anaitwa Simon Chelugui. Even as I take credit kwa ile bei nzuri ya kahawa, Mithika Linturi and Simon Chelugui equally did a good role. Na wale wabunge ambaye tulisaidiana nao, chairman wa Senate alikuwa ametolewa anaitwa Murango, tulisaidiana. So what I'm telling you, Linturi alikuwa pale. Hawa wabunge hawa walikuwa wanapiga Linturi atawapatia biashara ya sukari. Wanataka ati wafanye sukari hii ya importation. Walienda kwa Linturi, amemwambia hii kazi mimi sipeani, rais ndiye anapeana. Wamekuja kwangu kushitaki Linturi, nimewambia Linturi is right, rais ndiye anapeana kazi ya sukari. Wakienda kwa rais anasema vile Linturi hakusaidia nyinyi, wacha nimsaidie na kidogo. Kazi ya rais ni kupiganisha watu. Hataki watu wakae pamoja. Hataki peace. Hata hii shida umeona imekuwa Meru between the governor, the MCAs na nani na MP, rais ndio alikuwa anakoroga hiyo watu. That is his nature. Hataki watu wasettle, especially kwa mlima. Kazi yake tu ni kupiganisha watu. Alikuwa na mimi hakuna kazi, mimi sipeani kazi yoyote, sipeani sukari, sipeani nini. Wabunge anawaita, kwani DP hasaidii nyinyi? Na anajua mimi sina uwezo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. These leaders hawa akina kwanza huyu ya Bori walikuwa wanapiga Linturi sana ati hawasaidii biashara. Na Linturi hakuna biashara angekusaidia naye. Biashara yote yote ni rais ambaye anafanya. So mimi nataka kuambia watu ya Meru, tukienda mbele, please be very careful the kind of MPs you elect. Na mimi nimekuja kuona the quality of member of parliament is very important. Hii shida zote tumepata kwa mlima is the quality of the leaders we elected. And going forward, we must have a conversation.
Uhusiano wako na hawa bunge ilikuwa vipi wakati ulikuwa deputy president?
Mimi ilikuwa mzuri mpaka saa ile rais alianza kutuhangaisha, nikitaka tusaidiane wanaenda kunishtaki kwake wakitafuta pesa. Mimi nimewaita kinyumbani kumwambia hii mtu anatupangia hii, anatupangia hii, ametuumiza. Siku moja kulikuwa na commissioner general pale KRA, alikuwa anaitwa Mburu. Rais akasema hamtaki. Nikakataa. Nikamwambia rais, utamaliza watu wetu wote. Umekataa kila mtu. Akasema tafuteni mtu mwingine ya mlima, sitaki huyu. Alikuwa mtu ya Uhuru. Okay, tukasema sawa.
Tukaambia watu waulize, kijana ya Muthaura anafanya KRA akakuwa number 1 kwa hiyo kazi ya Commissioner General wa KRA. Rais akaanza kutupeleka namna hii, nikaita hii wabunge hawa, nikaambia this young man is number 1 kuwa Commissioner General wa KRA, lakini rais amekanyangia pale, si muende mumwekee pressure awachilie hii kijana ya Muthaura akuwe Commissioner General wa KRA. Wakaenda wakanishtaki wakitafuta pesa, hiyo kiti ikaenda. Unasikia? Hawa wabunge kwanza wa Meru, kazi yao ni pesa kwa rais. Hakuna kitu ya Meru wanaweza fanya ama kusaidia mtu yeyote.
Pale Sagana
Ukiwaibia siri, mimi nawaita kuwaibia siri.
no.
Naambia hapa iko kitu fulani naendelea, simuende kwa rais muongee na yeye, kwa sababu yeye anasikiza wanasiasa, wanakimbia kutafuta pesa.
Pale Sagana tuliambiwa kwamba ulikuwa unawatishia, you used to threaten these MPs.
No, I told them, niliwaambia, sikuwatishia, nilikuambia ukweli. Niliambia nyinyi wabunge mumepotea. Finance bill mliambiwa msipitishe. Sikizeni ground. Sasa rais anasema nimewaitisha kuambia, unajua rais ndiye alitaka finance bill. So when I told them watu wataki finance bill, na nikawaambia nyinyi wabunge mwachana na rais, mtakuja kufukuzwa na raia, na huyu rais ako kwa kiti yake. So mkiendelea vile mnaendelea mtafukuzwa na raia. Hiyo ndio wanasema ni vitisho, kuambia tu ukweli. Unajua mimi naambia ukweli. You know the truth is what they call their threats. Na unajua rais alitaka wafanye mambo yake, na mimi naambia wafanye mambo ya raia. So me, I was calling them to advise them. The way I'm listening to the ground, nyinyi mumepoteana na ground. And the truth of the matter, Martin, ukiwa truthful, I know you cannot speak here. Hao wabunge wamepoteana na watu ya Meru. They are not together. Because ile maneno yote wameambiwa na Wameru hawataki, wamefuata Ruto. Na Ruto mwenyewe kwa Meru wako na shida na Wameru. Wabunge wako na shida na Wameru. Kwa sababu hao Wameru wanataka kufanyiwa kazi. Ukiangalia tangu apishwe, naenda mwaka 3. Tell me a single project amefanya Meru. One. Ile project amefanya Meru tu ni hoteli ile amenunua kwa Rahim. Rahim huyu MP wa North Imenti amemuuzia rais hoteli.
Not the mint.
Hapo hoteli sasa kuna rami zinajengwa kwa hiyo hoteli. Is the only project in Meru ambaye rais amefanya tangu achaguliwe. Name for me one project. Ingine anataka kujenga ni State Lodge katika Meru. Watu ya Meru wanasema is not a priority. Unajenga State Lodge Meru wakati
Wewe mwenyewe ulikuwa unapigia debe hiyo State Lodge ijengwe Meru.
No, unajua mimi nilikuwa nafikiria huyu mtu ni rafiki yetu na maybe akitukaribia atatufanyia hii maneno yote. Sasa yeye anakuja kujenga State Lodge, si anataka akuje akuwe karibu na hoteli yake?
Soko alisema zinajengwa 9 Meru.
Amesema zitajengwa siko wapi? Watu ya Kianjai wako barabara. Watu wa Mikinduri wako barabara. Watu wa Nkubu wako barabara, siko wapi?
So
Si amalize tu. Mimi hata sisi tunauliza rais, usituahidi kitu kingine tafadhali rais. Ile umeahidi imetosha. Si ufanye hata quarter ya ile umeahidi peke yake. Quarter. Don't even do all of it. A quarter of what you have promised peke yake. Usiseme kitu kingine. Na sisi tunamwambia rais usikuwe kama mosquito. Unajua mosquito inakuuma alafu inakupigia kelele. Hii maneno ya kuja kwa gari kutupigia kelele, wachana naye sasa. Ile maneno yote umeahidi Meru, rais fanya a quarter. Na hii State House is not a priority kwa watu ya Meru. Sasa wewe vile unajenga hoteli hapo, unaweza kaa kwa hoteli yako. Sasa nimeona hiyo kwa hiyo hoteli barabara zinaendelea, is the only project in Meru inaendelea. Ile project ingine ya rais inaendelea ni mambo ya miraa. Unasikia? Hii miraa ameingilia hiyo biashara wakiwa na hii waziri yake ya Garissa. Hao ndio wanafanya biashara ya miraa na watoto wao. Hii shida yote iko Meru ya miraa. Huyu rais na huyu waziri wa Northeastern wako pamoja.
Rais William Ruto kwa miraa,
Hawa ndio wenye hiyo mambo ya hiyo miraa. Si mimi nakwambia. Yeye alituambia akiwa rais atatusaidia mambo ya miraa.
ushahidi wako ni upi hapa?
Mimi nakwambia kwa nini imekwama. Yeye ndiye rais wa Kenya.
Naam.
Ukiona kitu haiendelei, nguvu ingine ya kutatiza biashara ya miraa inatoka wapi? Who else in Kenya anaweza tatiza hii biashara? Mimi nakuuliza, yeye ni rais. Kama hahusiki, kwa nini hii maneno yetu haiendi vizuri? Inaenda inakwama, inaenda inakwama. Linturi aliitwa, anaambiwa tunataka hii biashara. Akasema mambo ya miraa mimi siwezi kuingilia. Huyu Linturi ameumia. Hawa ndio wanafanya hiyo biashara na ndio imekwama. So Bwana
Wao rais anafanya biashara ya miraa ama anazuia ifanyike?
Martin, na watu yake ndio wanafanya hiyo biashara. Na Watu ya Somalia.
Unawajua? Unaweza wataja?
Wako watu wakubwa sana Somalia na watu wakubwa hapa Kenya ndio wameingia biashara ya miraa. That's why we have a problem. Na ndio mimi alikuwa anitaki. Unajua mimi nilikuwa na mface. Namwambia bwana, umechukua kila biashara mpaka ya miraa. Housing ni wewe. Fuliza ni wewe. E-Citizen ni wewe. Mambo ya tiles umenunua factory. Rais umechukua kila biashara Kenya peke yako, mpaka hii ya miraa sasa unataka chukua. Surely si uachie ingine hii watu wengine wafanye.
Well, tukitoka hapo Mheshimiwa Gachagua, kambi yako inakaa ni kama kidogo inayumba kwa sababu juzi nimeona gavana wako hapa wa Nyeri, Mwalimu Kahiga, nimeona akisupport sana universal health care. That means ana support SHA. Uko vipi uhusiano wenu wa kisiasa?
Sasa huyo si ni gavana ako kazini, si anafanya kazi yake?
Yeah.
Sisi tuko kwa siasa yetu, sisi hapana iko kwa serikali. Ye gavana apigie debe maneno anataka. Gavana ni mtu wangu, ni mtu wetu na ako na msimamo. Na the only governor haogopi katika hii milima. Wengine wote wanaogopa kufunguliwa makesi. Kahiga ni mtu yuko na msimamo na tunampenda na tunamheshimu na sisi tunamuelewa siasa yake.
Mbunge pia I think ni Maua ama pia alikutoroka.
Sasa nikuulize, si nimekuambia siasa ya rais ni ya wabunge, yetu ni ya raia. We are not interested na mambo ya wabunge, hatushughuliki.
Wajua wabunge pia wako na raia
Gani raia gani?
waliwapigia kura.
Lakini saa hii si waliambiwa wasipigie finance bill wakapiga? Hao walipoteana na raia kitambo. Rais amekuwa juzi hapa. Wabunge walikuwa wanaambia rais usikuje kwangu. Wengine anaambiwa na rais alimia tu anasema usiniite, anakaa kwa gari. Si uliona wengine wamejaribu kuongea wameambiwa na raia hakuna. Hao wabunge walipoteana na raia kitambo. Unasikia?
No.
Sasa hao ni wale wanatafutia tumbo zao. Rais ako na pesa mingi sana. Ni watu wachache sana wanaweza kukosa kuchukua pesa. Najua hii pesa ni shetani. Kwa hivyo we understand not every member of parliament can stand up. We have a few leaders ambaye wanasimama imara kabisa, hata wakipewa pesa hawezi chukua, hata wakitishwa hawezi tishika. Lakini raia wako na sisi. Sisi tunaambia rais, chukua ile wabunge unataka, sisi tuachie raia. Wacha sisi tukae na raia. Wewe kaa na wabunge, wacha sisi tukae na raia, tutang'ang'ana mbele.
Mheshimiwa Rigathi, umetangaza kwamba uta launch chama. Nikisoma katiba ni kwamba mtu ambaye ameondolewa kwa kiti kama jinsi ulivyoondolewa hawezi simamia ofisi kama hiyo, hata kama a public office. I think ni article 75(3). Na wewe unataka ku launch chama, so na kesi iko active koti saa hii, kama itakuendea vibaya hiyo kesi, so unaona it will be futility,
Sheria hiyo inasema, lakini kwa nini unasema itaniendea vibaya? Haijaisha.
tuseme tu.